Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Ni matumaini yangu kwamba mnaendelea vizuri na hamjambo. Majina yangu ninaitwa Mchungaji Ernest Chacha Mtatiro. Ninafanyia kazi ya Mungu mahali hapa nchini Tanzania na katika mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, manispaa ya Kahama mjini mahali hapa. Kwa leo napenda kuwatambulisha au kuwajulisha kitu kimoja ambacho nakifanya zaidi. Mimi ni kweli ninafanya kazi ya uchungaji, lakini huwa narusha kwenye YouTube baadhi ya huduma nayefanya na Instagram na TikTok na upande ule wa Facebook. Kuna kitu ninachotaka kuzungumza wapendwa, si kila kazi ninayorusha au ninayo upload ni kazi yangu, hapana. Imetokea kuwa na mzigo wa kutembea kwa watumishi mbalimbali, wa kuweza kuzungumza nao na kutiana nao moyo na kuangalia changamoto wanazopitia na kuwa pia na shuhuda na watu fulani, na kaa nasikiliza shuhuda zao ambazo ni za kweli pia na kuwa nazirusha hapa mtandaoni. Kwa hiyo napenda kuwajulisha kwamba si kila ninachokirusha ni kazi yangu, hapana. Ila ni wito ambao umeingia baada ya kuwa naifanya kazi hii, kuona changamoto wanazopitia watumishi wa Mungu. Kwa hiyo nimejikuta na mimi ninawiwa kufanya kazi ile ya kutembea kwa ajili ya kazi ya Mungu na watafuta mahali walipo, tunashirikishana, tunatiana moyo. Lakini kazi hii imekuja au mzigo huu au wito huu umekuja baada ya kuwa kuna watumishi fulani walinitembelea na wao wakiwa na wito kama huo, wakahojiana na mimi, nikawa nimetoa shuhuda zangu mahali pale. Kwa kweli walipoondoka, nilipatwa mzigo wa kufanya kazi ile kwa watu wengine, ili na wao waweze kutambulikana na waweze kupata hata watu wawili watatu wanaoweza kuwatia moyo katika kazi yao. Na nikaona ni sehemu ya wito kama zilivyo nyito zingine. Kwa hiyo hilo ndio nilipenda kuwashirikisha kwamba mimi pia nimepatwa na wito huo, lakini wazazi wangu ni wale watumishi ambao walikuja kwangu wakiwa wanafanya kazi ya Mungu kama ambavyo hii nimeanza kuifanya, wakanipandikizia kile kitu ndani ya nafsi yangu na ndani ya fikira zangu na ndani ya moyo wangu tayari, na mimi nikawa nimepatwa wito huo. Kwa hiyo nakushirikisha, unapoona nimerusha kitu sio kitu. Hivyo basi, unapoona nimeupload kitu usije ukasema ni kazi ya Mchungaji Ernest Chacha Mtatiro. Hapana, unakuta ni kazi za watumishi wa Mungu ambazo nimekwenda kutafuta, nimekwenda kufanya uinjilisti, nikakuletea wewe ndugu mtazamaji, nikakuletea wewe ndugu ambao unatazama kupitia chaneli hii ya YouTube na kwenye media zingine. Kwa hiyo usije ukaseme ni kazi, yani ni kanisa langu. Hapana. Ingawa mimi ni mwinjilisti wa nyumba kwa nyumba, nina kikosi kazi cha injili, nina kikundi cha injili tunachofanya injili nyumba kwa nyumba na kufanya mwisho wa mwezi mkutano wa hadhara. Lakini kila wiki huwa tunafanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, na ule uinjilisti huwa tunaenda mahali popote ambapo hapajafikiwa na neno la Mungu, hapajafikiwa na injili. Tunakwenda eneo lile, tunatafuta nyumba kama ni senta, tunapanga. Tunapopanga tunajinunulia chakula chetu mahali pale. Kuna watu ambao mmojawapo wanaguswa kupitia hizi media wakitutazama, na tumewahi pia kutoa kazi yetu kupitia huduma ya Promova TV Nafikiri mnatuelewa vizuri. Kwa hiyo kuna watu pia mnaguswa, mnatusapoti. Kwa hiyo tunapokuwa tumefika mahali pale tukachukua chumba, tukajipangia pale, tukanunua chakula, tunasambaa eneo lile tukifanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Na wale watu wanaopatikana tunakuwa nao eneo lile, tunawasemenisha neno la Mungu, baadaye tunatafuta kanisa lilipo tunawakabidhi. Ikiwa hakuna kanisa kabisa, basi tunalazimika kupanda kanisa mahali pale. Ndivyo ninavyofanya kazi ya Mungu katika maeneo hayo. Hivyo basi, unapoona eneo nime-upload vitu, usichukulie pengine ni makanisa yangu. Hapana, ni makanisa tofauti tofauti na wachungaji tofauti tofauti ambao ninafanya kazi kwa kuwatafuta kama uinjilisti na kuzungumza nao na kuwatia moyo, na hatimaye wanatoa shuhuda zao au mapito yao au changamoto zao. Ninakuletea wewe mtazamaji, ikiwa una wito wa kumshika mkono popote pale unamshika. Na mara baada ya kuzungumza maneno haya, ninakusihi sasa, wewe ambaye una wito, wewe ambaye una moyo wa kusaidia, wewe ambaye unahitaji kupanda mbegu ya mafanikio, unapoona tumeupload vitu kama hivyo, makanisa, shuhuda, ninaomba tuwashike mkono watumishi wa Mungu. Mara nyingi hatuweki namba zao. Kwa sababu gani? Wengine wako mazingira ambayo ni magumu, ambayo ukimuhitaji wewe kumpata inakuwa ni shida. Wako kwenye mazingira ambayo hayana hata umeme, yaani simu zao kupatikana inakuwa ni kazi, zinapatikana kwa nadra sana. Kwa hiyo wanakuwa na changamoto, wengine hawana simu kubwa kwamba anaweza ukawasiliana naye kwenye WhatsApp. Kwa hiyo tunalazimika kuweka namba zetu na lazimika kuweka namba yangu ikiwa utahitaji kumsapoti mtu fulani, kwamba umeona hiyo clip, hiyo video, ukaguswa na hiyo kazi ambayo tumerusha hapo, basi kama unatoa sadaka yako utaitoa, baadaye utaandika nimetoa sadaka hii kwa mtumishi fulani ambaye umemwelezea kwenye eneo hili, kwenye ushuhuda huu, au kwenye kanisa hili, au kwenye kanisa, yani kulingana na jinsi ulivyosikiliza video hiyo ukaguswa juu ya jambo hilo, basi toa sadaka yako, baadaye nitumie message, nitumie ujumbe kwamba sadaka hii inalenga kazi fulani. Mpendwa na mtazamaji, itaenda moja kwa moja na utapata ripoti na utamuona huyo jamaa akiwarudishia shukurani kwa kile ambacho mmekifanya kwenye kazi ile. Kwa hiyo ni kuombe usiwe na hofu wala usiwe na mashaka, sadaka yako itafika eneo ambalo imekusudiwa. Sasa basi, mara baada ya kitu hicho, hapa mpaka sasa tunatumia simu. Ni kuombe ikiwa Mungu atakugusa ili tuendelee kuwa vizuri zaidi kwenye kazi ya Mungu, tusapoti kamera. Tunakuomba Mungu akikubariki, tusapoti kamera na tutafanya kazi vizuri. Lakini kwa sasa kuna kanisa ambalo liko pale Sirari mpakani mwa Kenya, utaenda kulitazama hapa. Tunaomba Mungu akikubariki, hebu tuguse watumishi wa Mungu, tusapoti kanisa lile, wanaabudia kwenye mabua. Mtaliona, hebu twende mulione, twende mulione. Naamini ya kwamba ripoti yenu itafika baada ya kuwa tumefanya kile ambacho Mungu atakuwa amewagusa kutoa kwa chochote kile, hakika hakitaenda bure. Naamini kabisa kitafanya kazi ya Mungu. Karibuni tusapoti kazi hii hapa. Hapa
Washirika tuko washirika 35,
wakubwa wangapi?
wazima wako watu 26,
Ndiyo,
wako
watoto 12. Hapa mnatoa meza ya Bwana hapa. Hapa mnabatiza, mnakuja yani kile kitu cha ibada kinafanyikia mahali hapa.
Kila kitu kinafanyika mahali
Watu wanaolea hapa hapa. Wanafungisha ndoa mahali hapa. Mtagacha.
Mtagacha.
Oh. Basi naamini ndugu msikilizaji umekwisha jishuhudia hili ni kanisa ambalo watumishi wa Mungu wanamtumikia mahali hapa Yesu.
Wamejitoa katika mazingira yote ili wamtumikie Yesu. Ikiwa Mungu atakubariki na kukugusa, karibu tushirikiane kwa ajili ya ufalme wa Kristo. Amen.
Kuonekana kati yetu, ukizungumza nasi, ukitutia nguvu kwa kila jambo. Yesu, asante Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mchana huu wa leo. Baba, uonekane na ututie nguvu, pokea sifa na utukufu, ni katika jina la Yesu Kristo Baba tunaomba na kuamini.
Hili ni kanisa. Ndugu msikilizaji, hili ni kanisa. Hili ni kanisa. Amen, amen. Hapa ni mahali, ni wapi hapa?
Hapa ni Ntagacha.
Ntagacha. Ndipo mnapomtumikia Mungu mahali hapa. Ibada zenu zinaanza siku gani na siku gani?
Ibada zetu zinaanza Jumapili saa 3 asubuhi na Ijumaa saa 10:30.
Ndiyo. Ndiyo. Saa 10:30. Na katikati ya wiki?
Hiyo ndio tunaingia Ijumaa.
Aha. Sawa sawa. Mko washirika wangapi mahali hapa?
Tuko washirika 35.
35 hapa.
Shindwa na jambo lolote Bwana. Asante kwa ajili ya makusudi na malengo yako, maana wewe ni Mungu kutuongoza katika mchana huu wa leo.
Hili ni kanisa ambalo liko mahali hapa, ndugu watazamaji katika Bwana.
Baba, tazama tuko mahali hapa, amani yako ikatawale, amani yako ikatuongoze.
Ni watu wanaomtumikia Mungu mahali hapa. Hivi ndivyo vitu wanavyovikalia. Hawa ndio watumishi ambao wanatumika mahali hapa.
Asante kwa ajili ya ushirika Bwana, ambapo Roho wako Mtakatifu anasema kwamba hatatuacha, atazidi kutuhudumia.
Wako watu kama 12 wakimtumikia Mungu mahali hapa.
Asante kwa ajili ya makerubi na maserafi, ambapo Bwana wanazidi kutuongoza.
Hivyo wapendwa, tunaomba ushirikiano wenu kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Lihimidiwe jina la Yesu Kristo, lipewe sifa na utukufu.
Huduma yetu ya Neema ya Mungu Yawe imetembelea mahali hapa, ni eneo la Sirari.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Ee Yesu mwana wa Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya mchana huu wa leo.
Eneo la Sirari ambapo sasa tunamtumikia Mungu mahali hapa.
Baba, tazama kufanyika kwetu mahali hapa lolote, uwe ni sababu Bwana kutufikisha mahali hapa.
Hawa ni watumishi wanatumika kwa ajili ya ufalme wa Yesu Kristo.
Tunapangua kila mipango ya shetani, tunapangua kila mipango ya giza, tunaharibu kila maroho mabaya, maroho ya kufunga kazi ya mahali hapa.
Sasa tazama mazingira kama hayo wapendwa, ikiwa Mungu amekubariki, amekugusa, ebu toa sadaka yako mahali hapa. Hii miti ndio inatumika kama kimvuli, yaani ndio mabati hayo. Hii miti ndio inatumika kama kimvuli. Hili ndio bati, huu mti. Aisee, Mungu atapabariki. Mungu atafanya nini? Atapabariki. Mungu atapabariki. Mungu atapabariki. Mungu atapabariki hapa. Huu mti ndio unatumika kama kimvuli, kama bati, ili watumishi wa Mungu wamtumikie Mungu mahali hapo. Huo mti. Amen. Ndugu msikilizaji wa Neema ya Mungu Yawe TV, hapa tupo ni kanisani. Hapa tupo ni wapi? Ni kanisani. Yaani hili ni kanisa ambalo watumishi wa Mungu wanasali mahali hapa, na sisi tumeungana kuja kuona mahali ambapo watumishi wa Mungu wanasali hapa. Tukavutiwa na sisi kwamba tukafanye ibada mahali hapa ili tupate nguvu ya Mungu. Hili ni kanisa. Mtumishi wa Mungu amesema watu wako hapa 35 wanamuomba Mungu hapa, meza ya Bwana anatolea hapa, ndoa zinafungiwa hapa, hapa mibaraka inapatikana, watu wananunua magari, watu wanajenga nyumba. Kwa hiyo ndugu, hebu fikiria hapa, hebu fikiria hapa, fikiria hapa ndo kanisa. Tunaomba kidogo Mungu akuguse tuweze kusapotiana na hao watumishi. Wao wamefikia hapa kwa jitihada walizonazo. Hapa ni kijijini, sio mjini. Hapa ni kijijini kabisa. Hapa ni kijijini. Wamefikia hapa watumishi hawa wa Mungu wanafanya kazi mahali hapa. Lakini mimi na wewe, mimi na wewe, hebu tuweze kuungana kwa pamoja kwa sadaka zetu, kwa chochote ambacho unaweza ukaguswa, ili tuwafikie watumishi hawa. Ukitoa sadaka yako, hakika utaiona mahali hapa. Tutaifikisha, tutafanya kila ambacho umesema na tutakurudishia ripoti. Kwa hiyo nikuombe ungana nasi kwa mchango wako ili tuweze kuhakikisha mahali hapa. Namba yetu, namba ya kutolea sadaka utatolea hiyo hiyo namba ya huduma ya TV na itawafikia na mrejesho utafika. Mtumishi yuko hapa. Mwisho ni washukuru wote ambao mnatushika mkono kwa kazi hii ya Mungu. Kwa kweli tuna upload kupitia sadaka zenu. Mungu akawabariki. Ninasafiri kwenda kufanya uinjilisti, kuwatafuta hao wachungaji na watumishi wa Mungu wanaopitia mapito mbalimbali, kuwaletea darasa hili au simulizi hizi kupitia mchango wenu, sadaka yenu ndio inayoniwezesha.
Mungu akawabariki pale mnapoweza kutoa. Zaidi tunaomba muendelee kuwa na moyo huo huo kwa ajili ya kazi ya Mungu, na muendelee na nyinyi kutuombea tupate vifaa vya kutendea kazi. Tunahitaji kamera kama nilivyoeleza. Tunahitaji kamera. Kwa kweli tunahitaji kamera kwa ajili ya kazi hii. Ninaamini ya kwamba mtatushika mkono na tutawaletea madarasa mazuri kwa ajili ya kazi ya Mungu. Basi niwaombe kwa kweli mtuombe juu ya kamera. Lakini nataka kuomba Mungu kwa wale wote mnaosapoti na wale ambao mnaendelea kutufuatilia, Mungu awabariki. Tuombe. Bwana Yesu, tazama ndiposa ninawakabidhi wa ndugu hawa kwa ajili ya kazi ambayo Mungu wanaifanya katika eneo hili. E Mungu, tazama sadaka zao, ninazikabidhi mikononi mwako. Bwana ukazibariki, Bwana ukazitakabali kila mmoja mmoja jinsi anavyoweza kufanya kazi yako Baba, kwa ajili ya kusapoti nauli, hata kwa ajili ya kusapoti kikundi cha Injili kinachofanya kazi kila Ijumaa mpaka siku ya Jumamosi na kufanya mikutano kila mwisho wa mwezi. E Mungu, ukabariki kila mmoja anayefanya kazi hii. Mungu usimuache akabaki jinsi alivyo. Ambao Bwana Yesu wako katika hali ya kuhitaji kazi, ukawazidishie, ukawafungulie milango kwa ajili ya kazi. Ambao wanalima, Bwana ukabariki mashamba yao. Ambao wanafanya biashara, Bwana ukabariki biashara zao. Ambao wana watoto wanasoma, Bwana ukabariki watoto wao, ukawashindie, ukawaepushe na roho zinazoenda kuinuka juu yao. E Mungu, ninaomba kibali chako Yesu Kristo. Babu, kabariki kazi za mikono ya watoto wako, hata kwa ajili ya kazi za hii huduma. Yesu, wewe ndiye utakayezifikisha. Bariki hata kwa ajili ya timu Promova, Baba, ambaye imepanda mioyo yao kwa watumishi kama sisi kwa ajili ya kupata wito huu kwa kuifanya kazi yako. E Mungu, ukawazidishie. Bwana, ninaomba haya machache nikiamini ya kwamba umesikia na utakwenda kutenda, maana sikio lako si zito likashindwa kusikia. Ni katika jina la Yesu naomba naamini, amen. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu. Ninaamini ya kwamba Mungu
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.